Huyu mjane ambaye anayemwendea kumwomba bila kuchoka, kusisitiza, kubisha mlango kila wakati, anapata jawabu ya hoja yake kwa sababu ya kusisitiza. It's the win that comes from persistence. Ni ushindi ambao unaotoka kwa sababu ya kusisitiza. Anapata haki kwa kutoka huu hakimu kwa sababu anamsumbua kila wakati, yupo pale. Katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 kuna jambo ambalo linalofanyika limeandikwa pale, ambalo kila wakati ninapolisoma na ninaleta maono yangu, Kristo anasema nini? Anasema ya kuwa nasimama nje ya mlango ninabisha. I stand at the door and knock. Na unaposikia sauti yangu na kufungua mlango, nitakuja na kuishi ndani. That I stand at the door and knock, and if you recognize my voice, I will enter and be with you. Something like that. Kwa nini anabisha? Kwa nini anabisha? Kwa nini asifungue kwa nguvu? Kwa nini abishe na agoje? Na ni sisi ambao tutakaosikia sauti yake, tukiifahamu, tukijua, tutafungua ule mlango na yeye atakuja kwetu. Hatushurutishi, hatumii kifua, hakufungui kwa bisho, la hasha. Anabisha, anagoja. Tukiweza sikia sauti yake, tukifahamu, yeye yuaja kwetu.